Leo imetimu miaka 13 hasa tangu mauaji tata ya Agnes Wanjiru kutekelezwa mjini Nanyuki, kisa ambacho kimekuwa mawazoni mwa wengi kwa miaka 13, mauaji ambayo hayajapata majibu wala hakika ama kuhakikisha familia yake baada ya maisha yake kukatizwa mwaka 2012 na watu wanaoaminika kuwa wanajeshi wa Uingereza. Licha ya hasira ya umma na tahadhari ya kimataifa, ni kwamba hadi sasa hakuna aliyewajibishwa. Rukia Bule alizungumza na familia yake ana kwa ana na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mnamo Machi 31 mwaka 2022, Agnes Wanjiru akiwa na umri wa miaka 21 alitoweka. Mara ya mwisho alionekana akiingia katika hoteli ya Lions Court huko Nanyuki akiwa na askari wa Uingereza. Miezi miwili baadaye, mwili wake ulipatikana kwenye tangi la maji taka la hoteli hiyo.
Ilini hit sababu sikuwa na expect inaweza kuwa so soon na inaweza kuwa the last time tulikuwa tunaonana, but sikuwa najua, 'cause kama ningejua ningejaribu kuzuia, nimwambie hapana, tusiende out leo, tuende next time.
Ni msichana wake.
Agnes ndiye alikuwa mdogo zaidi katika familia yake na alilelewa na dadake mkubwa Rose Wanjiku ambaye sasa anamlea bintiye Agnes. Alikuwa na umri wa miezi 5 tu mama yake alipofariki. Sasa ana umri wa miaka 13.
Miaka 13 si kidogo, ni mingi. Jua mtoto alikuwa mdogo na sasa mtoto ni mtu anaenda akijua akielewago hii mambo vyenye kulienda.
It has been a journey of pain, suffering, trauma, and with no answers of why our king was murdered and no action has been taken by authorities.
Binti ya Agnes anamfahamu mama yake tu kupitia picha na hadithi kutoka kwa jamaa zake.
Msichana wa Agnes anaulizaga kwa nini huyu mtu alimfanya mama yake hivyo, ameshikwa. Mimi namwambia hapana, hajashikwa.
The hardest part in this whole saga is when I see Agnes child crying because she has seen her mom's story being aired on television and no action has been taken. That is always my hardest time ever.
Mnamo mwaka 2021, ufichuzi mpya uliibuka baada ya gazeti la The Sunday Times kuripoti kwamba mtuhumiwa huyo alikiri kwa askari mwenzake ambaye alishuhudia matukio hayo, lakini shahidi huyo aliporipoti kwa maafisa wakuu alinyamazishwa.
Is a case whereby the government has been reluctant to have it concluded. I don't know the reason as to why. Maybe it is the benefits the government has been getting from the UK government, military aid and all that, and maybe our government does not want to rub the UK government hand enough to let this people come here for trial.
Baada ya miaka mingi ya kukataliwa na mamlaka, familia ya Agnes iliwasilisha ombi la kikatiba mnamo mwaka 2023.
When the murder occurred, it took our government agencies too long to carry out investigations. And when they carried out the investigations, they took too long again to take the matter forward to the court for inquest to be done. So when inquest was carried out and the court found that this was a case of murder, the government never acted again. It went into slumberland until we had again to come and commence the petition.
NTV ilipofikia ubalozi wa Uingereza nchini Kenya, msemaji alisema kuwa uchunguzi bado unaendelea, lakini baada ya miaka mingi ya uhakikisho kama huo, familia ya Agnes inasalia kuwa na mashaka.
Na hakuna bado kitu ina happen. They already know the guy, we still feel bad ya sababu tunajiuliza, when will her justice ever be served?
There is cover up. There is a failure to act. Non-action means what? They are also guilty of sins of omission.
Every time that Agnes case pops out, that's when you hear from the authorities. After that, nothing is going on. It is just a cold silence.
Kwa familia ya Agnes, uchungu huo hauvumiliki. Kumjua mtu anayetuhumiwa kumuua mtu wako yuko huru, huku wakiwa wamebaki na huzuni na maswali yasiyo na majibu ni mateso.
Naye mwenye alifanya hiyo kitendo si anaonaga hii machozi nikimwaga inamwagika hivi, naye ako starehe zake. Mungu amuone vyenye alifanya.
Kenya government wanatufail sababu already wanajua the guy and hakuna kitu tunasikia ina happen. And for instance, kama ni mzungu angekufia huku Kenya ama ameuliwa na Mkenya, I think kuna kitu ingekuwa imehappen.
We need justice. We need to know why somebody committed such kind of murder against a young defenseless girl. Surely they should face justice.
Innocent blood cries out loudly from ground, and I know it is in the case of Agnes, so they might do cover up, but Agnes' blood will always cry out from the ground, and one day we'll get justice.